Sasa iwe kindu kitoneka shokonya kuchauri cho.
Ambia mtu ongea, mtu
Ora mara 10.
Lakini wewe uliongea.
Mwenye kampuni ambayo inaitwa Baroya Limited Company, ambao ni factory ambao ni ya pekee hapa Vihiga. Mimi nimeajiri vijana karibu vijana 50 wale ambao wanafanya hapa kwangu kazi, na wamama niko nao karibu wamama watano wasichana. Na kazi hii nilianzisha kwanza kufanya vijana wasikuwe wenye kukaa na kuiba na kuvuta bangi na wakikaa ovyo ovyo kwa mawe, maana tuko na devolved government ile ambayo ni kaunti yetu ya Vihiga. Na kitu ambapo cha kushangaza sana, mimi tangu nianze hii kampuni hapa Vihiga, nayo ni kampuni ya upekee ambao ingine haijawahi kuwako kama hii kampuni ambayo niko nayo. Sijawahi kuona kiongozi wowote, hata MP, hata governor, hata senator wakija kuuliza kwamba hii mradi ulipofungua ulifungua na njia gani? Kwa maana mimi niliona kwamba vijana wetu wanasumbuka sana, na ninataka kuwaweka katika laini ili wapate ajira yao kulingana na ile kazi ambao watakuwa wamefanya. Na ninaomba governor, wamepeana kazi kama kazi ya Fire Brigade House ambayo inajengwa hapo Manyatta, na ile ambayo imechukuliwa karibu karibu 90 million ile ambao wanafanya. So kitu cha ajabu, mimi nimeangalia kwamba ule mtu ambaye amepewa contract ananunua blocks kutoka Kisumu, na mimi niko na mashini hapa ile ambayo inaweza kutengeneza all sizes of blocks. I'm really much annoyed about what the Vihiga County government is doing. Kama wewe unaweza kuchukua pesa unapeleka katika kaunti ingine ya Kisumu, na sisi ambao tuko katika kaunti ya Vihiga hapa tuko maskini, ule ambao tunataka ili kaunti tusaidie, tujenge hawa vijana, tujenge kaunti yetu na pesa zetu ambao zimekuja hapa Vihiga. Kazi kama hiyo, mimi nakasifu sana gavana na wale ambao watu ambao wanapatiwa contract, na mkasifu vibaya, kwa maana mimi ni mmoja yule ambao tulisema huyu gavana alikuwako wa kwanza ni gavana ambao hatoshi, na nikaona huyu gavana Ottichilo ni mtu ambao atakuwa na sisi ili atusaidie hizi miradi ambao tumeanzisha za kutengeneza kama blocks, za kutengeneza culverts, za kutengeneza vitu vingine. Hata tuko na welding machine, tuko na planing machine. It is just like a technical school whereby watoto hata vijana ambao wanaweza kuwa kampuni kama hii ni yale vijana ambao wanaweza kuja kujifundishia hapa kazi, na hii kazi tuone kwamba vijana wamepata ajira hapa kwa hii kampuni. Nataka kuuliza governor, kama yeye anasema anataka kuanzisha miradi, na hii ni kampuni moja kwa zile kampuni ambao angekuja atilie maanani ili tufanye kazi na yeye tupapatie watu ajira. So wanasema wanataka kuanzisha miradi, miradi za kutengeneza sijui nini, miradi zile ambao zitasaidia wamama na youth. Kama hii kampuni ni ile ambayo inaweza kusaidia wamama, isaidie hata na youth, ni isaidie hata ifundishe youth Kazi ile ambao wanaweza kufanya. So ni miradi gani gavana ile ambayo anataka kuanzisha, zile ambao hawezi kutuweka, kutuita kama sisi kama big stakeholders in this county?